Vipi, uko sawa?
Ulitarajia mgeni yoyote leo?
Hapana. Kwa nini uniuliza hivyo?
Uko vizuri. Naomba nikae kwako hata siku kadhaa.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna.
Je, kama mimba umempa wewe? Je, una uhakika gani kama Mariam anakuchiti? Au ni kwa sababu umejua amekuaga kwamba anatoka kwenda kwa ndugu zake, ikiwa unafahamu ndugu zake wapo hapa mjini?
Bro, kama hana anachokificha basi angekubali kupima. Mimi nachotaka kujua ni ukweli, ili nijue anaenda kwao mazima au anarudi.
Yaani sijui siku hizi umekuaje, umebadilika sana. Niko nazungumza nawe ili tupate suluhu ya hili tatizo, lakini wewe hutaki suluhu ya hili tatizo.
Mbona mimi suluhu yangu ipo wazi bro, ni yeye kunisikiliza au kunifuata basi. Unaenda wapi?
Tuwezi tukaendelea kuishi humu kwa tuhuma kama hizi. Nahofia zaidi usalama wangu.
Rudisha begi ndani na hakuna kwenda kokote.
Ah, mumeo anataka upime mbele ya macho yake ili aweze kujithibitishia.
Siwezi kupima kama anavyotaka yeye. Leo nikikubali, kesho atataka kingine zaidi. Mimi sio mtumwa, mimi ni mkewe.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Tina, Tina,
Nina ndoto,
we Tina.
ndoto za sisi wawili,
Ya wapo ni dharau.
kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia.
Hivi huyu Tina anazidi kutoka bila kuniambia? Yaani naona kabisa sasa hivi ameota mbawa huyu mtoto. Sasa subiri nitamuonyesha.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa.
Hello.
Mambo Rozi?
Fresh Lisa, uko poa?
Niko poa, mimi niko tayari. Sijui nikukute wapi.
Ah, sasa unakumbuka siku zetu uliposhusha na basi?
Haya, napakumbuka.
Aya, fika hapo niulizie.
Sawa dia, nakuja sio muda.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku.
Unajua kila siku nikikwambia huwa unahisi kama masiala, ila Zigwa wewe umefanana naye sana. Yaani sijui labda una udugu na yule mjukuu wa Malole, ila mimi nina wasiwasi. Nahisi baba yako wewe kidogo alikuwa mnumanuma, katoka kwenu Morogoro mpaka Chalinze kaja kafanya nda kikaja kutoka kitu copyright. Hivi unajua mmefanana sana na Zigwa, yaani mmefanana mno copyright.
Ah, ese, kwa mimi nimefanana na Zigwa ndugu yangu.
Yaani mmefanana mno copyright.
Sisi binadamu kufanana ni kawaida. Unaweza ukamwona hapa mtu na ukaenda sehemu nyingine ukamkuta mtu kama yule. Wewe ni kawaida sana kufanana na sio wazazi kusema labda wanumanuma. Hapana, binadamu kimeumbwa kufanana. Hapa mtaani kwetu kuna mwanangu anahusika na hivyo vitu. Sasa ngoja nije nimtafute, kisha nije niongee naye, nikipata basi nitakurudia ndugu yangu. Okay, basi sawa ndugu yangu, usijali, limeisha hilo.
Ah? Naona una seti madili yako ya wizi sasa. Siku utakapokuja kufungwa usije ukaniambia nije nikutolee zamana.
Sio wizi ndugu yangu. Unajua hapa mjini tunaishi kwa akili. Kuna upande fulani inabidi ucheze wewe kama dalali.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako ndugu yangu unavyojiona, unajiona una akili kabisa. Yaani kwa hivyo ulivyo wewe unajiona una akili.
Hapo sasa blaza, unaponikosea. Hivyo umenionaje hapo? Umenikuta na mapungufu yoyote?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa mbona unaniuliza hivyo? Mwenyewe unavyojikuta unajikuta una akili sana.
Wewe akili unazo, si ndio maana unaishi kwa ujanja mjini? Yaani ndo nilikuwa naulizia hivyo, sio kuwa labda nakuona we hauna akili, hapana, ila nimeuliza kwa kutaka kupata uhakika.
Ila sawa, tuachane na hapo. Hapo nikimpata Dondola na imani dili langu litakuwa limekaa vizuri kabisa.
Sasa hapo kwenye Dondola hapo, we kwanza siku mbili hizi umeonana naye Dondola hapa mtaani? Dondola saizi ana changamoto kubwa sana za kifamilia. Hata ukimpa hiyo issue yako sidhani kama ataweza kuifanya. Wewe unajua kama Dondola mkewe mjamzito? Ila sasa kimuonekano wa Dondola alivyo, inavyoonekana ile mimba sio ya kwake. Wale ndo kama wale vijana wanaopigia baba, baba mke wangu ana mimba lakini sio yangu, ndo kama iliyomkuta Dondola sasa.
Hivi inawezekana vipi? Mwenyewe Dondola anafahamu kama mke wake mjamzito, halafu hiyo mimba sio yake.
Sasa Dondola kufahamu hapa vinahusiana nini? Wewe friji lako linagandisha kweli?
Aha, blaza, kwenye hilo niko vizuri blaza.
Sasa mimi nazungumza na wewe, wewe tena unaanza kumuingizia Dondola. Hili swala likija kusikika na kubumbuluka, mimi sihusiki. Maana mimi mwenzio kichwa changu kibovu. Nazungumza sasa hivi, ukija kesho majira kama haya, hakuna hata moja ninalolikumbuka. Sasa hili likisikika, basi aliyezungumza ni wewe. Maana nishakuona tayari, tunazungumza mimi na wewe, Dondola anajua. Wewe kwa akili zako naweza nikamfuata Dondola nikamwambia mke wako ana mimba, mimba sio yako.
Ndio maana tuliambiwa hao wanawake tuishi naye kwa akili. Unajua Dondola mke wake alikuwa anampenda sana.
Sasa hapo kwenye swala la wanawake hapo, namna ya kuishi nao kwa akili. Mwanamke una uwezo wa kumuonga gari ya milioni 100, alafu utupu wake akaenda kumpa mwosha magari tu ambaye ana uwezo wa kuosha gari kwa 2,000.
Kama ndo hivyo Basi yaka mimi hata forward tena style.
Unaoa unataka nini? We kazi yako akija Mwajuma baluza, akija Bakari eti Bakari tena, akija Hawa baluza, ndio kazi yako. We ni mwendo wa kuwapanga tu. Unakula uloba unaachana nao. Mambo ya kuoa oa unataka nini? Wewe uanze kujipa stress za ukuu wangu.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili,
Kaka,
lakini kwako mimi ni hewa.
Hey, shati.
Samahani. Samahani kakaangu, sikujua kama ningekushtua hivyo.
Yaani hapa moyo wangu ti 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 unakimbia.
Mambo lakini.
Safi, karibu.
Samahani, nilikuwa namuulizia dada mmoja amehamia mtaa huu anaitwa Rosie.
Rosie. Wewe ni nani yake?
Ah, mimi ni rafiki yake tu.
Okay. Unaiona hiyo nyumba inayokutazama hiyo?
Ndio.
Chumba kile pale ndo chumba chake. Na ukienda nenda kamwambie nimemkuta kaka yako amekaa pale anasubiria mipango kidogo, maana yeye
Ah.
Ni dada yangu huyo mtaani ndo ananipaga kidogo mabaki. Akirudiki na vichipsi ile vya akibakisha, mimi ndo huwa namuhifadhiaga kidogo.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo huwaga unakulaga mabaki yake ya chips.
Ni dada yangu huyo, yani mtaani hapa. Yani nakuambia namna gani jinsi ambavyo huwa namfahamu. Kwa hiyo ukimwambia kuwa mimi ndo nimekuelekeza hakuna shida. Alafu mwambie kuwa nimekaa muda mrefu hapa.
Basi usiseme mabaki, sema chakula kile akikibakiza ndo nakugeia wewe.
Ah, ananibakiziaga chipsi.
Basi nashukuru.
Ah, karibu.
Aya.
Yaani mimi wanawake wazuri mtawaona tu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi, mtawaonea kwenye bomba kwa kweli. Kwa muonekano wangu nilivyo na tabia zangu, nipate demu kama Lemiongala ndo atakayenifaa, lakini hivi hivi aha, mbona nimekwisha.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Vipi, uko sawa?
Ulitarajia mgeni yeyote leo?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Uko vizuri. Naomba nikae kwako hata siku kadhaa.
Hamna shida.
Labda kama kuna tatizo lingine.
Kwa sasa sihitaji chochote. Lala tu. Lala.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha,
Ah, hamna shida.
ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Ngoja nikakuandalia maji ya kuoga. Kisha ule ndo lale.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia.
Huyu
Daruzi.
niambie ndugu wangu, sasa niko poa.
Safi. So yatoka naye. Unanisahau sana.
Yaani wewe kushindwa kumleta mgeni kweli nyumbani?
Mbona nimemwelekeza mimi huyu?
Ushindwa kumleta?
Pia kabisa, mwambie Darozi huko mimi niko hapa toka asubuhi, sijapata mambo yangu ya. Sijakuzoea hivyo.
Lisa, huyu rafiki yangu.
Naitwa Chudan. Maana inavyoonekana huyu hajakutambulisha vizuri.
Oh, Chudan. Nashukuru kukufahamu.
Lisa, umeona hivi nilivyovaa? Zile pamba zangu unazovaa. Huyu ndo anaye point. Mambo yote ndo huyu. Huyu ndo mambo yote.
Usiniambie.
Huyu ndo mambo yote.
Basi itabidi nifanye mpango na mimi anakuja ku.
Hilo limeisha na hii linaitwa party. Umeona kama hizi? Mimi kwangu bei rahisi.
Basi itabidi na mimi tu namna gani, si unajua? Lakini si unaniona mimi vitu vyangu.
Yaani hapo kama mbele. Kama wale kina Tupac, mchawi pala tu.
Ila Rosie rafiki yako ni mcheshi.
Kawaida yake huyu ndo alivyo, mzoee.
Haya, mnaelekea
Ah, tunatoka kidogo tunaenda ku refresh mind, unajua?
Na mimi na refresh hapana mti wangu.
Haya bana, baadaye.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee.
Dondola. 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 Umelala sana. Amka basi uende ukaoge, uje kula.
Hapa sijisikii kufanya chochote kile. Naomba uniache niendelee kulala.
Hapana Dondola. Wewe unafikiri hata ukilala hapo mwaka mzima utakuwa umebadilisha nini? Ili utatue matatizo yako, inabidi ufikirie. Sawa. Basi nenda kaoge, alafu urudi hapa tutaongea. Sawa.
Naomba unisamehe. Na kwa saizi Shindwa kabisa kutofautisha ananijali kweli na mke anayeniigizia. Sababu hata Mariam kabla sijamuoa jali sana, ni baada ya kumuoa na ile tukio alilonifanyia.
Nakuelewa vizuri Dondola. Binadamu waga hatufanani. Wapo wanaume pia wenye makosa yao, na tupo wanawake vile vile wenye makosa tofauti, na sio wote wako hivyo. Sasa basi kaoge, ije tutaongea vizuri, sawa?
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi.
Vipi, kwema?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Rosie.
Kwa hiyo siku hizi unatoka bila kuaga, sio?
Lakini mume wangu nilikutafuta sana kwenye simu ukawa hupatikani, na ilikuwa ni dharura, lazima nitoke.
Kwa hiyo ndani imekuwa ndo system yenu sasa, sio? Yaani wote mnatoka nyumba nzima. Sio Tina wala sio Karo wala wewe mwenye nyumba. Nyumba iko empty kabisa. Eh?
Kwa hilo mume wangu, mimi naomba unisamehe kwa sababu si unajua tena sisi mambo yetu ya vikoba, kwa hiyo ni lazima tu nitoke. Alafu kuhusu swala la Tina, Tina amebadilika sana na chanzo kikubwa ni mdogo wako. Mimi nilikwambia Karo amembadilisha sana Tina.
Basi sawa. Nitazungumza nao ili tuweze kupata mwafaka hili tatizo.
Sawa, nikakuletea juice.
Hapa nilipo sitamani chochote. Unajua Dondola na mke wake wamegombana. Tena ugomvi ni mkubwa sana. Na leo jioni tunaweza tukategemea mgeni. Mariam anakuja kuishi hapa kwa kipindi chote ambacho watakaa sawa ili kuepusha ugomvi kidogo.
Yaani kwa nini Mariam aje aishi hapa?
Tumekaa tumeona ni kwamba kuliko vile alivyokuwa anataka kwenda kijijini, bora aje akae hapa kwanza.
Yaani unaongea tu kirahisi. Huyo Mariam hana ndugu, hana rafiki? Basi kama hao wote hana, pia hata wazazi hana. Mimi sitaki kwangu wageni. Huyo Dondola kama alikataa mke wake kwenda kijijini, basi akae naye yeye. Mimi sitaki kwangu wageni.
Hivi mke wangu, unajua kwamba ukubwa ni jalala? Hmm? Napokea kila kitu ambacho kinakuja. Alafu mimi nimejaribu kusuluhisha hili swala, lakini katika kusuluhisha kwangu imeshindikana, na Mariam alikuwa anataka kwenda kwao kijijini, lakini Dondola amekataa, atakiwa Mariam abaki hapa hapa. Mimi nikaona ni vema nimchukue Mariam nikae naye kwa kipindi hicho ambacho amegombana, nijaribu kuweka sawa. Anakaa kwa muda mchache tu, ndani ya siku kama labda wiki mbili, then after hapo anauliza kwake. Shida iko wapi?
Alafu usichokijua, humu ndani tunakaa watatu, mimi, wewe na Tina. Vipi kama yeye akija humu ndani na akaanza kutoa siri zetu za ndani?
Sikia, mimi ndo mwanaume humu ndani, ni kauli yangu natakiwa kusikilizwa. Ndo nishaamua Mariam atakuja kuishi humu ndani mpaka pale yeye na mume wake mambo yao yatakuwa yako sawa. Sio, umenielewa vizuri? Mpaka pale yeye na mume wake mambo yao yatakuwa yako sawa, kwa sababu hakuna mtu mwingine. Unakumbuka kabisa kwamba Dondola mimi ndo kakake pekee, hana ndugu mwingine ambaye anaweza akadili kwenye tatizo lake. Mimi nimeamua kutumia ukubwa ukaka kwamba nimweke kwanza Mariam akae hapa nyumbani, afu nijue namna gani naweza kusuluhisha hii ndoa yao kuendelee kudumu.
Yaani hapa naona kabisa thamani yangu kwako imeshuka.
Okay.